La kwanza tukuhakikishie Wanadodoma kwa ujumla, tuko timamu kama kamati ya usalama, na tumefanya mashirikiano sana na makundi mbalimbali. Hata jana tulikuwa na kundi mchanganyiko la viongozi wa siasa, viongozi wa kijamii, machifu, viongozi wa kimila, mashehe, viongozi wa madhehebu ya Kikristo mbalimbali kwa maana ya mapadri, sijui maaskofu na kadhalika. Kwa hiyo tulikuwa na mkusanyiko mkubwa, mashirikisho ya vikundi vya kijamii, SHIVYAWATA, lakini UMAPIDO, wanawake na Samia na makundi mengine ambayo tuko nayo hapa Dodoma. Na imekuwa ni mkutano mzuri sana kwamba kila mmoja Mosi anatambua kwamba makundi yote haya yana nafasi ya kushiriki kwenye zoezi la kidemokrasia, na pili, yote yana haja ya kushiriki pasina kubugudhiwa, na kwamba sisi tumeendelea kusisitiza kwamba kwenye kamati ya usalama na kupitia jeshi letu la polisi na vyombo vingine mbalimbali vya usalama tuzidi kuwahakikishia kwamba wako salama na wataendelea kuwa salama. Na tumeendelea kutoa rai tu kwamba wakati mwingine inaweza katokea rabsha na ghasia pasina kufahamu huwa zinaanzia wapi. Kwa hiyo tumeendelea kuwakumbusha, na nichukue nafasi hii katika kuelimisha, kuzidi kukumbusha maeneo kama matatu ya msingi kwa kuanzia. Eneo la kwanza ni wakati wa kampeni. Wakati wa kampeni ni rahisi kutokea ghasia kama ratiba za kampeni ambazo zimeidhinishwa na msimamizi wa uchaguzi kutokana na mapendekezo ya vyama, na katika kuandaa hiyo ratiba vyama pia vilishirikishwa, hali ya kuwa imeafikiwa lazima izingatiwe. Kwa hiyo kama kwenye mtaa mmoja mwingine ameanzia upande huu kufanya mkutano wa kampeni, mwingine yuko upande mwingine, mwingine yuko upande mwingine, kama ambavyo imekubalika na ipo kwenye ratiba, kila chama cha siasa ni vema wakazingatia ratiba hiyo, kwa sababu inapotokea mtu ameandaa mkutano wake, pengine haujakuwa na mwitikio wa watu wengi, akaona mkutano wa mwenzake una watu wengi, akitamani na mkutano wa mwenzake pia uharibike. Sasa ghasia zinaweza kuanzia hapo. Kwa hiyo cha kwanza waendelee na mikakati yao wanayoifanya katika uhuru kabisa wa kufanya siasa zao za uhamasishaji, za ushawishi, lakini pasina haki hiyo kuitumia kuvuruga haki ya mtu mwingine. Haki inakwenda na wajibu. Kwa hiyo wana haki ya kufanya programu mbalimbali za campaign, lakini wazingatie pia wana wajibu wa kuhakikisha kwamba wanafanya hivyo pasina kuvuruga haki za watu wengine. Lakini la pili, wakati wa kupiga kura, tumeweka mazingira rafiki ya watu kufika kwenye vituo vya kupigia kura, karibu vituo 666, wastani wa vituo vitatu kwa kila mtaa, ili watu wafike kwa wakati, na makundi haya maalum niliyoyataja, wazee, mama zangu wajawazito, watu wenye ulemavu na watu wenye mahitaji maalum, wenye ulemavu pengine hapa na pale, wagonjwa, kusudi hawa wafike mapema katika maeneo hayo, watapewa kipaumbele, wapige kura na tuwaruhusu kutokana na hali zao wakaendelea majukumu mengine. Kwa hiyo pia makundi haya pamoja na wananchi wengine wote wa kawaida tuhakikishie usalama. Kila kituo kitakuwa na ulinzi, lakini pia tutakuwa na doria zitakazokuwa zikiendelea, ili kusudi mtu anapotoka nyumbani, anavyoenda kupiga kura na anavyorudi nyumbani, na hata maeneo ya kupigia kura hayo, usalama utakuwa umeimarishwa sana pasina kutishia watu. Maana pia watu wasiende kupiga kura huko wakiwa na wasiwasi, lakini wajue tu kwamba sisi kama vyombo vya ulinzi na usalama tumejipanga kuhakikisha kwamba kwa hakika watapiga kura kwa usalama, watamaliza salama.
Ndio.
Lakini rai yangu pia ni baada ya kupiga kura. Baada ya kupiga kura watu wakaendelea na majukumu yao, wakapumzike. Wanaotaka kufahamu matokeo basi angalau kuanzia saa 10 hivi, maana kura zinapigwa kuanzia saa 2 mpaka saa 10 ndio mtu wa mwisho tutaweka cut off point hapo, na kutakuwa na askari nyuma ya mtu wa mwisho kwa taratibu zile za kawaida za uchaguzi. Kwa hiyo mtu wa mwisho sasa mpaka atakapokuwa amekwisha yeye kutoka hiyo saa 10, kama itakuwa ni saa 11, ni saa 12 na kadhalika, kutegemea wingi wa watu. Then huyo mtu wa mwisho akishapiga kura sasa ndio hicho kituo kinabadilika, kinakuwa ni sehemu ya kuhesabia kura, kituo cha kuhesabia kura. Kwa hivyo baada ya hapo matokeo yanatangazwa, jambo linakuwa limekwisha. Kwa hiyo niendelee kuchukua nafasi hii kusisitiza ya kwamba kwa hakika sisi tumejipanga, lakini mtu wa kutunza usalama wa wilaya yetu wa kwanza kabisa wala haiwezi kuwa jeshi la polisi.
Ndio.
Anapaswa kuwa mwananchi tu wa kawaida, anapaswa kuwa mpiga kura, lakini na wadau wao wa uchaguzi wote katika ujumla wao, wapiga kura, vyama vya siasa, mawakala wao na viongozi wa vyama watatusaidia kwenye jambo hili, na imani yangu ni kwamba mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri sana. Hatujakuwa na tukio lolote la ajabu.
Kwa imani yangu tutakwenda vizuri.
Asante sana kwa maelezo mazuri sana hapo. Kama ndio kwanza tumefungua redio, kumbuka tupo na mkuu wa wilaya Dodoma Alhaji Jabiri Shekimweri hapa, na kubwa ni kuelekea kufanya maamuzi Novemba 27 kwa ajili ya kupatikana kiongozi bora wa serikali za mitaa. Ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Unafahamu kwamba tumesaliwa na siku 4 tu kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Na kumbuka sasa hivi nafasi yako kubwa ni kupita katika majukwaa ya kampeni kwa ajili ya kuwasikiliza wagombea mbalimbali kwa ajili ya kufanya maamuzi sahihi. Nirudi kwako mkuu. Ushiriki wa wanawake na vijana kwa sasa hivi tumeona kama kuna namba imeongezeka, na unafahamu kwamba Tanzania kwa mujibu wa sensa watu na makazi, nusu ya Tanzania vijana. Katika michakato ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa tafsiri hali ipoje katika makundi haya makubwa ambayo sasa hivi nchi yetu inajivunia, wanawake na vijana?
Ni jambo linamshangaza kila mtu na mimi nimelishuhudia, lakini napongeza sana kwa kweli. Kama ulivyoongea vizuri, takwimu zinaonyesha karibu asilimia 26 hivi, actually milioni 26 hivi ya Watanzania ni vijana. Na katika zoezi la uandikishaji vituo vingi ulikuwa ukitembelea kwa mara ya kwanza unaona mwamko mkubwa sana wa vijana kujitokeza kujiorodhesha kwenye daftari la mkazi kwa ajili ya kupiga kura, na wengi wakiuliza wanakuambia mimi ni mara yangu ya kwanza kujiandikisha. Kwa jambo ambalo kidogo limeleta mwamko, na mimi nafurahi kwa sababu ni taifa la leo, ni taifa la kesho hawa vijana. Tunaizungumzia Tanzania ya kesho ambayo itajengwa na sisi ambao tupo kwenye nafasi mbalimbali za kiutumishi na kwenye biashara na kadhalika. Lakini pia hawa wanaokuja kurithi nafasi hizi na majukumu haya baadaye kwenye sekta ya umma na sekta binafsi ni kundi la vijana. Kwa hiyo hawapaswi kuachwa nyuma. Na maana pia utaona Mheshimiwa Rais hata kwa nafasi yake ameendelea kuteua sana viongozi wengi vijana kwa nafasi mbalimbali na zingine kubwa kabisa za maamuzi. Ndio baadhi wanakuwa na changamoto ya ujana, wanarekebishwa hapa na pale, lakini walio wengi kwa kweli, na mimi Mheshimiwa Rais hapa nimpongeze sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuamini kundi la vijana na kuwapa nafasi. Sasa ukilifahamu hilo, na hata kwenye uchaguzi sasa wenyewe huwa serikali za mitaa, nikwambie tumejifunza kwamba vijana wengi pia wamejitokeza kuomba nafasi za uongozi, za ujumbe, za wenye viti, na miaka ni kuanzia 21. Kwa hiyo wengi wamefikia umri huo, na kwa hiyo naamini vyama vingi vya siasa vimezingatia jambo hilo na kuwapatia nafasi. Rai yangu tu, wajipange vizuri, wajinadi vizuri, wajue jukumu ile ambalo la uongozi kwenye ngazi ya mtaa ni jukumu kubwa, ni jukumu zito. Unahusika na maisha ya watu masaa 24, lakini wamethubutu na sisi tunawatakia heri. Na wao pia kama makundi mengine yalivyo kwenye jamii, makundi ya wazee, nilikuwa naambia hata kwenye, nimekuja mara kadhaa hapa wakati wa uhamasishaji wa kujiandikisha, na nimekuwa nikiongea hii lugha kwamba mimi nategemea makundi yote kwenye jamii yajitokeze.
Ndio.
Kundi la wazee wanasema kijiji ambacho hakina mzee usikae. Yani hapo kuna shida. Kwa hiyo wazee wastaafu kwenye serikali, kwenye sekta binafsi, miaka ya uzoefu walioipata hiyo, hawa wakijichanganya na vijana katika serikali za mtaa huko na kadhalika, itasaidia sana pia katika kuwajenga vijana. Lakini makundi ya kina mama na wanawake wameonyesha uadilifu mkubwa sana, wakipewa nafasi na kwenye nafasi za uongozi wengi wanafanya vizuri sana kwa haiba yao ya umama, ya ulezi, ya kuweza kufanya majukumu moja kwa mara, majukumu mengi kwa mara moja. Mama anaweza kuwa huko anapika, huko ananyonyesha, huko anasimamia homework, huko anachati, sio anafanya nini, na yote anakwenda. Na sisi wengine wanaume hii kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo uwezo wao umekuwa ni mkubwa kwa hakika, wala sio tu kwamba wanatakiwa wapewe nafasi. Nafasi hiyo ambao wamepewa wanaifanya vizuri, na kigezo kizuri hapa amekuwa ni rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, fanya kazi zake kwa weledi, kwa heshima, ana star katika uongozi wake, anajali watu. Matukio yakitokea ya dharura unamuona yuko pale kutoa usaidizi na kutoa maelekezo. Kwa hivyo makundi pia ya wanawake haya yapewe nafasi. Na mwisho ni haya kundi la vijana kama nilivyosema, na wao pia wana nafasi ya kuingia, wajifunze kutakuwa na makosa.